Naam, karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, ili kuweza kupata mrejesho pindi ambapo basi makala mpya zinakuwa zikitoka. Katika makala hii tuweze kufahamu maajabu ya majani ya mihogo ukichanganya na kitunguu saumu. Hivyo inaweza ikawa ni katika hali ya kuyapika, au unaweza ukawa umeweka mchanganyo huu kisha ukatia chumvi, alafu baada ya hapo ukaweza kutumia kwa kula. Lakini pia unaweza ukawa umekausha haya majani ya mihogo na kitunguu saumu hichi, kisha ukaweza kutengeneza unga, ama tunasema ukavichanganya vyote kwa pamoja vikiwa katika hali ya unga unga ambao ni mkavu na rahisi. Kulingana na tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika basi na matumizi ambayo tayari yameshafanyika na watu wengi, basi mchanganyo huu unasaidia sana katika mambo mengi, upande wa kiroho, upande wa matibabu kiafya, yani inamaanisha kimwili, basi inaweza kukuweka sawa zaidi. Ni kwamba utakapokuwa na mchanganyo huu na ukawa unautumia mara kwa mara, itakusaidia wewe kuweza kufukuza ushetani katika mfumo wako wa maisha. Hii inamaanisha kwamba utakuwa katika hali ya usalama, inakuwa ni kama kinga. Sasa hapa mwingine anaanza kusema ehe, masuala ya kishirikina ama uganga. Labda kwa kifupi niweze kusema kwamba miti hii tumepewa na Mwenyezi Mungu, naye akaibariki na akaweza kutupa sisi wanadamu tuweze kuifanyia utafiti na tuweze kubaini ni miti ipi ambayo basi inakuwa ni sumu pindi mnyama ama mwanadamu atakavyotumia, lakini ni ipi ni tiba. Kwa hiyo nikwambie tu ukweli, hata vidonge ambavyo unakunywa basi ukija kufuatilia chanzo cha mwanzilishi wa kutengeneza hivyo vidonge utakuja kukuta ni miti hii hii ambayo leo hii mtu akiambiwa basi chukua mti fulani changanya na mti huu itakuwa ni dawa ya kitu fulani, yeye anahisi ni masuala ya uganga. Hakunaga uganga usiokuwa na ramli, au tunasema mazingira ambayo tayari yamechimbiwa vitu ambavyo ndo vinamsaidia huyo mtu kuweza kutambua mambo kama hayo. Hivyo tuweze kuendelea. Lakini pia hutibu na kuondoa matatizo yanayotokana na kulogwa. Hivyo kama umefanyiwa ubaya na mtu, ni upande wa masuala ya kishirikina hayo, tumia mchanganyo huu kuweza kujiweka sawa, kuweza kuondoa ama tunasema kutoa hali hiyo ya mapandikizi hayo mabaya ya kishetani. Lakini kama una tatizo la haja ndogo sana ukiwa safarini, basi unasumbuliwa sana na haja ndogo, basi tumia mchanganyo huu kwa kuula. Baada ya kuchemsha basi unakula na utaandaa kama mboga tu ya kawaida, alafu unaweka kitunguu saumu unakula. Hii itakusaidia sana kuweza kuchelewesha kwa muda mrefu kukojoa kojoa, hasa ukiwa safarini. Kwa hiyo unaweza ukashangaa safari yako kama ni ndefu sana, basi usihangaike na swala zima la haja ndogo. Lakini pia hata kwa wale ambao wanajichuchulia kitandani ama tunasema wanakojoa kitandani, pia mchanganyo huu unasaidia sana na ni tiba nzuri, hasa pale utakapoitumia mara nyingi zaidi. Lakini pia hutumika kuitisha bahati njema katika mfumo wa maisha yako. Hivyo ni kadri jinsi ambavyo unazidi kuutumia mara kwa mara, mambo yako yanakuwa yakienda sawa na sawia na kujikuta ukifanikisha mambo ambayo unataraji kuyafanya ama kuyaweka sawa katika mfumo wako wa maisha. Na swala hili halimaanishi ya kwamba basi imani yako ambayo unaiamini itatetereka. No. Endelea kumwamini Mungu, endelea kuzingatia kila kitu na maadili yote ya kiibada ya kiimani, lakini hii ni miti tu ambao ukichanganya basi na kiungo kiitwacho kitunguu saumu, mambo yanakuwa kama hivi. Ila haimaanishi ya kwamba ni vitu ambavyo ni shiriki, hapana. Lakini pia huwa ni tiba na kinga ama tunasema ulinzi dhidi ya vitu vinavyoshabihiana sana na uovu. Hivyo vitu vyenye uovu uovu havitopata nafasi juu yako, utakuwa katika mazingira ya usalama zaidi na kuendeleza maisha yako kama kawaida. Lakini pia huvunja mahusiano na ndoa ambazo zimefungwa kishirikina. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya sintofahamu, ukaweza kujikuta umefunga ndoa hata na viumbe ambao sio wa kawaida. Hii inamaanisha kwamba basi kuna baadhi ya watu huwa wanajikuta wako katika mahusiano na viumbe ambao ni wa upande wa nguvu za giza kama majini, mashetani na viumbe wa ajabu ajabu ambao hurudi tena kumtesa mtu huyu siku za usoni. Wanaweza kawa ni jini mahaba na viumbe tofauti tofauti wengi ambao hawana nia njema na wewe. Kuna wengine wanakuwa wakisema basi viumbe hao ni wazuri, ukiwa nao utapata utajiri na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia hakunaga jambo kama hilo, kwa sababu pindi ambapo utakiuka masharti yao watakugeuka, lakini pia wanakuja kwako wakiwa na lengo la kufaidika na jambo fulani kutoka kwako. Kwa hiyo hawaji tu hivi hivi, huwa wana kusudio ambalo linakuwa sio kusudio jema. Lakini basi mchanganyo huu ukiweza kuutumia utarejesha furaha katika ndoa yako. Hii inamaanisha masuala mazima ya kuwa sawa basi kwenye upande wa uzazi unakuta uko okay. Kwa mwanaume unakuwa unaweza kumudu, ama tunasema unakuwa na uwezo wa kulifanya lile tendo kwa muda mrefu na kuhakikisha mwenzio basi ameridhika, ama tunasema amefika katika safari yake. Lakini pia hufuta mikosi. Hivyo kama ni mtu ambaye unajihisi basi una mambo ambayo hayaeleweki, ama tunasema kuna vitu ambavyo haviko sawa, unaweza ukatumia mchanganyo huu kujiweka sawa zaidi na kuwa katika hali ya uimara. Lakini pia kuna faida za kisayansi ambazo utazipata, mfano kama ngozi yako kuwa katika hali ambayo ni ya mvuto, lakini pia kuimarisha kinga za mwili wako, lakini pia kuboresha utendaji kazi wa viungo vya mwili na kuwa katika hali ya usalama, lakini pia kuongeza nguvu ya ubongo kuweza kufikiri, kurejesha hamu ya kula kama ni mtu ambaye ulikuwa unasumbuliwa na masuala mazima ya kula, yani ujisikie hamu, basi hii itakusaidia kurejesha hamu, utakuwa ni mtu ambaye uko katika hali ya usawa. Lakini pia huongeza hamu ya tendo na kuongeza nguvu, kuiweka misuli imara na kuweza kustahimili shughuli ngumu, ama tunasema zile shughuli nzito. Lakini pia ni kuongezee kitu ambacho kimesaulika ama tunasema kimekosekana hapa, ni kwamba majani haya ya miogo yamekuwa hata yakitumika yenyewe kama yenyewe, hasa wakati ule mtu ambapo anapumzika, kama anahisi ana mazongezonge ama ana mambo ambayo hayaelewielewi, ni kwamba anaweza akachukua jani moja la mhogo akaliweka katika mazingira yake ambapo analala. Inaweza ikawa ni kwenye mto, chini ya mto au kwenye kitanda chini. Basi hii inamsaidia zaidi kuweza kumkinga na mambo mabaya ambayo yanakuwa yakiendelea nyakati hizo za usiku. Lakini wengine wamekuwa wakiubeba wakati wakiwa wanasafiri, basi wanakuwa wakiubeba katika mabegi au katika mifuko, na wanakuwa nayo mifuko hiyo kwa ukaribu zaidi. Mambo kama haya yapo na yamejificha katika mazingira ya siri, ni mpaka ambapo utakapojitahidi kuweza kufanya tafiti, basi utakuja kugundua mambo haya yapo na watu wanayaishi katika mazingira ya uhalisia. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo nimekupatia ya majani haya ya miogo pamoja na mchanganyo wa kitunguu saumu. Nikushukuru sana na niseme asante kwa muda wako. Pia nikutakie kila laheri na Mungu akutangulie katika majukumu yako ya kila siku. Ila unakumbushwa kubinya subscribe button, usisahau, ili kuweza kutengeneza basi familia moja yenye uelewa wa mambo mengi zaidi. Asante sana.